Rather than kuingia kwa mtandao kuvua mtu nguo.
Kwingineko, mtazamaji, kutokana na mpango wa serikali wa kukandamiza makanisa tapeli, viongozi wa kidini wamechukua hatua ya kukaza kujidhibiti kwa kuzindua mswada mpya wa kudhibiti wa mwaka 2025. Mswada unaopendekezwa unalenga kutoa mfumo wa kisheria ulio wazi wa usajili, utambuzi na uwajibikaji wa taasisi za kidini huku ukilinda uhuru wa kuabudu. Kulingana na makasisi chini ya shirikisho la makanisa ya Injili ya Kenya FEICCK, mashirika ya pamoja yataendeleza mazungumzo kati ya dini mbalimbali, mshikamano na utetezi wa uhuru wa kidini. Wakizungumza katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wakati wa uzinduzi wa uongozi mpya wa shirikisho hilo kaunti ya Kiambu.
Na hiyo ndio tumekuwa tukisema, na sisi wenyewe tumekuwa na mswada ambao tumeutengeneza sisi kama joint umbrella bodies. Najua ya kwamba umbrella bodies ndio itaregulate churches and not the government, but sisi wenyewe we want to regulate ourselves without the interference of the government.
We are looking forward to see the bill when it comes back to us. We are looking forward to see whether what we proposed or recommended, whether it will be factored into the bill. And we are also praying to God that those raising voices, those voices that are against it, we also see the benefit of the same amendment that we proposed through our chairman.
Of the things that we saw coming out, we were not consulted, and therefore we are not for that. While we support that position, we want to see a balanced track between the calling of a minister and the education.
Bado tukisalia katika masa